Serikali.
Wewe uko sehemu gani? Mbona sikuoni?
Nikuulize wewe uko wapi? Sikuoni.
Mimi niko hapa, kuna watu kibao wamejaa.
Mimi nina watu niko nao wa system, wewe uko pande gani? Sikuoni.
Niko kwa pembeni, yaani ukiangalia pembeni tu kidogo huwezi kuniona. Nimevaa nguo kama uzururu uzururu.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Ukizungumzia pembeni, pembeni yangu naona maandishi umeandika 2025. Ukiingia hapa chini umeandika iko chini hapa, cheka na Samia. Wewe uko kwa
Niko juu ya Cheka na Samia sasa.
juu.
Geuka nyuma.
Habari binti?
Sawa.
Mzima kabisa. Unajua kama hapo mimi sema uko wapi sikuoni? Sasa sikiliza. Tulia kwanza. Unajua sisi ni watu wa system. Sawa? Na tunaenda na system. Sasa nikasema tusipoteze muda tupige eh? Mpe. Unafahamu? Na ulivyokuwa na nyonga maana uioni. Na nakusubiri. Sio hapo chini. Hivi, sio hii. Fanya haraka.
Mambo ya kuficha.
Sisi watu wa mipango ni kufanya haraka.
Mambo ya kuficha.
Serious. Sasa hii haitwi rushwa.
Inaitwa
Inaitwa takwimu. Takwimu.
takwimu.
Sema takwimu.
Takwimu.
Tumemaliza. Kazi umepata.
Mimi nakuomba usikilize kwanza kiongozi.
Yeah.
Mimi nakuomba unisimamie jambo langu liende. Na shida ndugu yangu.
Sawa? Najua.
Nahitaji hiyo nafasi.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Unajua pale Ikulu jambo haliendi bila mimi. Pale Ikulu jambo bila mimi haliendi. Yaani mwenyewe rais akisema bila nishai jambo haliendi.
Kweli?
Hii tulia basi. Simu inaita. Ikulu. Yes, hello. Hamisi Mwinjuma. Vipi? Sasa leo sitaki kuongea na wewe. Unajua mimi na wewe vyeo tunatofautiana kidogo eh. Naomba niongee na wajina Hamisi. Haya. Inakuwaje kaka? Kwema. Sasa najua mama ana safari kwenda Tanga, sawa? Sasa nataka nitangulie kule kwa ajili ya vitu hivi viwili. Kazi nimepata kazi. Kwa ajili ya vitu viwili muhimu. Kwanza kwenda kuangalia mazingira, sawa? Lakini la pili kwenda kumwonjea mama chakula. Kumwonjea rais chakula pale. Na ndicho nataka mimi waweke rakaa zote tatu, cha asubuhi, mchana na jioni, naonja kwa pamoja. Sawa. Basi haina shida. Sasa sikiliza, mwambie Keyala. Mwambie Keyala. Mwambie Keyala anipe ratiba. Nani anaongea na mimi? Abdul. Mwambie na kazi nyingi sana za serikali. Na kazi nyingi sana za serikali, siwezi. Mwambie niache kidogo. Haya. Hii tuna bahati, tuna bahati sana.
Kweli.
Nimeongea na watu wazito na mimi mwenyewe mzito. Utachukua kazi.
Sasa mimi nashukuru kwanza. Hivi hapo umeongea kwamba chakula cha mama wewe ndio unaonja. Tafadhali. Na namuonaga mama anapigilia sana papa. Mama kwa kuvaa hamna mtu anampata.
Subiri kwanza.
Zile nguo wewe ndio unamdesign.
Subiri kwanza. Subiri. Hakuna haraka. Subiri kwanza.
Ndio.
Nataka nikupe jibu moja. Hivi unaweza kufunga kilemba cha mama? Kufunga kilemba.
Naweza.
Unaweza kabisa kukifunga kile vizuri.
Naweza. Naweza.
Unaona kilivyofunga vizuri?
Wallahi.
Sio ufunge mtu uzibe mpaka masikio, unafunga masikio unabana kidogo. Unapata kazi. Unapata kazi.
Ya kumfunga mama.
Nitakupa kazi. Ulikuwa semaje?
Sasa mimi na kakaangu naye.
Una kaka. Familia mna njaa nini?
Sasa kakaangu naye pia ana shida.
Baka kaka na mbili.
Anahitaji kitengo, apate hata kusimama pembeni ya mama hivi.
Kama hivyo mpigie. Mpigie sasa hivi.
Nipige simu. Dakika moja.
Haraka sasa kwa system.
Halo.
Hello.
Kaka. Vipi uko wapi?
Niko pale uko niacha.
Nimeshakutana na yule mheshimiwa mtu wa system sasa.
Ndio.
Amesema yeye yuko sawa kabisa. Njoo tukutane naye pale ambapo mimi nimekutana naye.
Haya, dakika mbili.
Okay, sawa, nakusubiri. Anakuja kiongozi.
Anakuja.
Anakuja.
Yuko vizuri? Yuko vizuri, yani mwili wake.
Yuko vizuri.
Sisi kule watu wa system tunatakiwa mtu wewe nganga.
Naelewa, nimekupata.
Sielewa? Sawa, haina shida, mimi nakusubiria.
Sawa. Kaka.
Na ndio huyo.
Kaka, huyu ndio kiongozi, tusije tukamlia muda wake.
Habari yako kiongozi?
Salama kijana, habari? Njoo kwa mbele, njoo kwa mbele. Unajua mimi wakati mwingine nataka niangalie. Ndio huyo eh?
Huyu ni kakaangu ambaye nilikwambia naye anahitaji kitengo.
Aha. Okay. Sasa kwa jinsi tunavyomuona anafaa. Kwa sababu hata tumbo lake litakuzuia risasi. Naweza kuzuia risasi.
Risasi.
Apicha hivi. Sema huyu ana vichwa la duara, shida hii. Sisi tunataka watu ambao wanatunza kumbukumbu kwenye vichwa.
Sasa niambia upande wako. Dodoma au Dar es Salaam?
Wewe.
Au mama Kizimkazi?
Wewe.
Mimi hapa.
Okay. Haina shida. Sasa Lulu.
Lakini pia kuna sifa ambazo unazo zingine zile, kama mwage zile sifa zako ambazo za Zanzibar mjini.
Ndio. Mimi naweza kuogelea kwa sababu kuna siku nimeenda kwa mheshimiwa kule Zanzibar
Dance.
Ndio.
kwa ajili ya kuonja na chakula. Mimi naonja kote kote. Ninapiga miguu yote baba. Sasa nimepiga mbizi nikaibukia Mama Kizimkazi. Nikapiga tena mbizi nikaibukia sebuleni kwa mheshimiwa. Ananiuliza vipi, nikamwambia nimekuja kuonja chakula. Narudi tena Dar es Salaam kwa mama. Sana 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 sana.
Okay. Sawa. Sawa.
Vipi? Naitwa Nishai. Nimekwambia naitwa Nishai, ni spoiler, ni kiriki. Hilo jina lingine walijua wao, mimi silijui. Niko kwenye system. Sasa kwanza nani? Wewe huyu nani?
Kaka huyo kaka.
Tutambuane kwanza. Tutambuane, mimi sema mimi ni Nishai.
Sawa.
Tutambuane. Hii nini?
Tunatambuana hapa.
Hii sasa hii ndio yenyewe. Wewe kumbe umenipa familia kumbe.
Kutana na mwenzio sasa.
Kumbe familia.
Kutana na mwenzio kaka.
Familia.
Kiongozi.
Pamoja.
Jamani, ukiangalia mimi na tunaweza kuwa familia. Tunaweza tukawa familia kweli hapa?
Tunaweza kujilazimisha.
Umesema wewe nani?
Naitwa Nishai kwa system.
Uko system ambao unafanya kazi wapi?
Ndio kama system mheshimiwa Rais.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi mwenyewe. Mkuu wewe ndio unafanya kazi pale, sio mimi.
Nimekuuliza swali, unafanya kazi gani?
Yaani wewe hujasema zile sifa zako kwamba wewe yani kumvalisha rais na utanipa kazi mimi ya kumvalisha kilemba.
Huyu kasema
Hujasema, kasema kwamba mimi ninaweza nikapata kazi ya kumvalisha kilemba Mheshimiwa Rais. Uongo kweli?
Naomba niseme kweli.
Hujasema?
Mimi kweli niko Ikulu, lakini niko kwa nje pale.
Lulu, jamani. Umesema uko Ikulu alafu?
Yaani mimi sina tofauti na muuza madafu, niko kwa nje pale.
Aha, wewe unauza madafu.
Nauza madafu kabisa, nauza madafu.
Kwa ni system ambayo unauza madafu.
Mimi sio system ila tunauza madafu Ikulu.
Haya, sawa. Hamisi Mwinjuma ni nani kwako?
Mimi si bwana yuko point huyu. LSIFA kina kaka na smashetani ni TBB yule. Ni sina nani?
Sio kwamba mko kwenye system.
Yule hapana, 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 hapana. Siko naye, siko naye.
Sawa, sawa. Sawa. Abdul,
Mimi unasema hapana, hapana. Unanijua mimi Abdul nini? Abdul.
wewe umemzungumza kitu gani?
Unanijua mimi ni Abdul Misambano. Somo maumbile yako ananichanganya, niwe nawe hadi milele.
Hivi tunataniana?
Nakueleza mimi.
Nakuuliza, tunataniana?
Nakueleza kweli baba.
Haya, sawa, sawa. Sogea baba.
Sawa sawa.
Hebu niambie, kijana gani unamzungumzia wewe?
Blaza, Keyala wa TMK, yule mapanga. Mimi watu wa sisi msiwajui baba. Keyala yule nakwambia TMK.
Lulu, huyu anajifanya mjanja.
Wewe wajua
Aliyesema anaweza kuogelea ni nani?
huyu kasema anaweza kuogelea, anaogelea kutoka hapa Dar es Salaam anainukia Kizimkazi Zanzibar.
Dada mdomo. Dada mimi naomba ni ukweli.
Aha.
Mimi nilisema naoga lakini bafuni.
Hey.
Sawa, sasa Lulu, huyu mimi nataka nione kipaji chake cha kuogelea.
Asante.
Naomba udaibu.
Blaza, blaza.
Takuwesha kofi.
Bana.
Takuwesha kofi au niingie kazini?
Nadai. Nadai kidogo.
Nia yangu mimi udaivu ufike alikokuwa rais. Kama unaweza kufika Kizimkazi, ufike kwenye meza ile.
Utaniua, utaniua.
Na mimi nitakuwa kweli.
Utaniua bro.
Mimi nitakuwa kweli kwa sababu nakwambia nyinyi wenda wazimu mko wengi sana.
Ndio nakuomba mimi.
Nyinyi ndio mnajifanya madaktari feki, nyinyi ndio mnajifanya wanajeshi feki, nyinyi ndio mnajifanya matanesco feki, na kuna watu humu mnaweka viwiluwilu kwenye magari yenu kwa sababu ya foleni, tunawajua. Hivyo viwiluwilu vyenu vitawaponza. Hii kila mtu kujifanya system humu ndani. Sasa tumeshtuka. Wewe mzee, wewe unaenda kuwa wa mfano kwa wale wote ambao nyie Dodoma mnatusumbua sana, kila mtu na kaunda suti mnatusumbua.
Baba.
Sasa wewe unaenda kuwa wa mfano. Haya, sogea hapa mbele. Wewe system gani?
Mimi nafanya system ya chaja.
Nini?
System ya chaja na nini na IC.
Aha.
Kwa hiyo sio system.
Sio, yes.
Ulikuwa unataka nini?
Labda mimi na familia naomba nielekee nyumbani.
Tulia kwanza, tulia. Kwa system wanachukua hela kuwapa watu kazi.
Dada, shika lako.
Wewe rudisha, rudisha, rudisha inashika.
Shika, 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 shika.
Shika. Shika.
Hapana.
Weka mkono. Hiyo inakuwa kama kidhibiti chako.
Bana. Twende, twende, twende.
Unaita mambo ya kishenzi hapa? Kwani system gani? System gani hiyo? Pumbavu.
Asante sana kwa makofi. Huku nakusikia kujitoa ufahamu. Mama, shikamoo. Lazima kila mtu apite kwenye ile reli. Haya mavazi unaweza kuona mavazi ya ajabu, lakini mimi ni mume wa mtu ambaye ananisubiri usiku jamani. Kuna mtu yuko nyumbani sema baby unarudi saa ngapi unachelewa? Nikamwambia angalia TV. Na katika mtu ambaye kidogo huwa ananipaga changamoto ni mama yangu mzazi mimi. Mama yangu ananipaga challenge sana. Kila nikimwambia jambo, unajua muda mwingine wazazi huwa wanapata nguvu katika kufanya kazi. Sasa leo nimemwambia mama, angalia TV, mimi nasimama stejini, rais yuko.